Kwamba shule hii itakayojengwa kwa wakati huu itakuwa ni shule ya kisasa ambayo kwa kata Ikimba yawezekana inaweza kwetu ikawa ni alama kubwa sana. Wote mashahidi, angalieni majengo haya. Yaani ni majengo ambayo hatuna sababu ya kupepesa macho. Unajua yako mambo mengine unaweza kuongea kwa hofu na mashaka, lakini kwa mradi huu huna sababu ya kuongea kwa hofu na mashaka. Kwa hiyo tumpigie makofi mengine tena Mheshimiwa Rais. Jambo la pili, tutumie nafasi hii pia, tunaamini katika wilaya ya Kyela inaye mwakilishi ambaye pia ni mbunge wetu, naye tumpigie makofi mbunge wetu. Ndugu zangu wana Lubele, wote tulisema tumepata pesa mkutano wetu wa kwanza, tukawaambia tuhangaike tupate maeneo, tukahangaika tumepata maeneo. Sasa maeneo haya tunadaiwa. Kuna masikitiko kidogo nitayasema leo. Wakati mwingine ukiwa kiongozi ni vizuri kuwa mwazi ili pia nafsi yako nayo ifurahi. Tulipita viwanja hivi, watu walitudhamini. Tulizungumza na watu kwa kuwapigia magoti, jamani tumepata hela. Mkatuambia diwani, endelea na sisi tumekubali. Tukarudi kwenye mikutano tukazungumza mambo mengi. Kukatokea na mapendekezo ya majina, shule itwaje, wengine Katule, wengine nini. Nasikitika kidogo, lazima nianze na masikitiko kwenye mkutano wa leo. Yako maneno nasikia mtaani, oh, hii shule Katule, kwa nini tumuite yeye jina lake? Jamani, nilipiga kampeni mimi nipendeze jina hito Katule. Nilipiga kampeni. Jamani, waambieni, mimi ni diwani wenu. Nilichaguliwa kushirikiana na ninyi maendeleo. Sasa huku mtaani sasa tunazungumza miezi miwili, hela iko milioni 6. Oh, mara wengine hatutachangia kwa sababu hii shule ni shule ya Katule, kwa nini itwe Katule? Mimi naombeni mkutano wa leo, hii shule isitwe Katule kabisa, nitafurahi. Kwa sababu tunaacha maendeleo, tunataka kuleta ubabaishaji, sio kitu kizuri. Mimi ni diwani wa muda tu, nitaondoka. Lakini alama hizi ni za Wanaikimba, za kwenu. Miradi hii ni ya kwenu, shule hii ni ya kwenu. Badala ya kujivunia shule, mama tumeingiza na siasa kwamba Katule atapata maarufu. Na nisaidia nini? Hata nikiwa maarufu, yawezekana wakati wangu Mungu ameamua niinue. Tunaacha kuzungumza mambo ya msingi. Unabeza maendeleo haya. Unabeza maendeleo haya. Nimekuwa diwani awamu hii imenipa ya pili. Lazima leo niseme kwa uchungu. Hivi mimi lini nimewacha nyinyi kwenye maendeleo sishirikiane na nyinyi? Kwenye mchango kila unaofanyika kata ya Ikimba, mimi niko na nyinyi. Tulikuwa tunanunua uwanja na mimi nikachangia. Tumeenda kujenga shule ya Lubele, yani siku ile shule ya msingi nani hiyo zahanati na mimi nimechangia. Tumekwenda sekondari na mimi nimechangia. Tunanunua sijui nini na mimi nachangia. Niliwaahidi hapa nachangia milioni 3. Na leo mtendaji namalizia mchango wangu, njoo nipe, mimi nifute deni langu. Kwa sababu leo oye, kwa sababu yawezekana mnataka diwani wa porojo porojo. Yawezekana Lubele mnataka diwani wa kuwababaisha babaisha. Mnataka nifanye nini? Mnataka nifanye nini? Wako watu wanabeza juhudi zetu. Oh, uwanja huo ameenda amekaa na watu wenyewe nani akadhaminiwa milioni 70 jenga shule bila hela? Atokee mtu hapa aseme mimi ningeweza. Haiwezekani. Haiwezekani. Msituvunje moyo. Msituvunje moyo. Niwaambie jamani, mimi niwaambie, hata kama Katule nina mapungufu mengi, mengine sisubiri mnisifie. Naona moyo wangu unavyoniambia nafanya kazi.
Moyo wangu unaniambia nafanya kazi, kwa sababu alama nitakazoziacha kwenye udiwani wangu haji kuzifuta mtu. Nataka leo niwaambie, nimekuwa diwani. Ibungwa ilikuwa na zahanati, leo ina zahanati. Kiraselo tuna kituo cha afya. Nimekuta Lubere ina madarasa, leo tumejaza kiwanja pa kujenga hakuna. Tumejenga shule ya sekondari mpya. Tumejenga shule hii mpya. Mpaka kuna maji mnaita Katule, hata kama mpati mengi. Kuna mnataka niwafanyeni? Leo watu wanapita mtaani, oh, unajua ile shule inaitwa Katule, sijui itakuwa ya Katule, kama ni hivyo tusitoe michango, na michango mtatoa. Nawaambia, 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 nilisimama mbele yenu nikawaambia, mkasema kazamini uwanja tutatoa mchango. Kuwa na siasa, kusio na siasa, mtatoa. Wakati mwingine tunavyoongea kiupole kina Katule tunaonekana hatuna akili. Watu wametengeneza magrupu ya vyama, wanaweka siasa kule, oh, hatuwezi, tutapitisha watu, tutawaambia. Niwaambie, kwenye hii shule hii niliyokuja kwenu, watu wa Mungu wamejitoa, tumebomoa majengo yao, tumejenga viwanja. Mnataka nifanye nini? Mnataka nini nifanye nini? Haya madarasa haya mnataka nipumue wapi? Nikiwa huko naambiwa napendelea kwangu, nikiwa huko napigwa mawe. Nijute mimi kwa diwani? Nijute? Mnataka nifanye nini? Nyinyi tumekubaliana mtoe 30. Niliahidi milioni 3 nimetoa. Mnafikiri mimi ni tajiri? Kutoa ni moyo. Jamani, mimi leo sitahutubia mkutano mnishangilie, nitaongea kwa uchungu. Na walilieni nyinyi, kuna vitu hamuelewi. Jiangalieni Lubere hii, mko wengi. Tumechelewa maendeleo sana kwa sababu ya kuendesha siasa za kijinga kijinga. Zitatupeleka wapi? Oh, unajua ikiitwa Katule itampa umaarufu 2025. Mimi niwaambie 2025 nagombea sigombei, lakini natamani kile ambacho watu walinipa dhamana tufanikiwe.
Amina baba.
Yaani sihangaiki mimi na kama mmenifuatilia diwani wenu, sina ahadi za kiporojo. Niambieni nilichoahidi binafsi sijakifanya kipi?
Akipo babangu.
Mnataka nifanye nini?
Wanyoshe mikono wanaoongea.
Mnataka nifanye nini? Na mnamtaka diwani wa
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.